Tunafundisha Biblia peke yake, maana Mungu ameweza kutupatia ruhusa hiyo. Na kwenye Biblia kuna jambo ambaye Mwenyezi Mungu ameweza kusema. Ndugu yangu, sijui kama uko tayari unisomee kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa kwanza.
Ya. Ndiyo, niko tayari.
Hivyo basi popote ulipo, tukisoma andiko hilo, tunakukaribisha sana weza kuja na Biblia yako. Kama utakuwa na Biblia, tunakukaribisha weza kuja nayo tuweze kusoma pamoja. Tunakualika sana. Haya ndugu yangu, hebu nisomee kwanza.
Basi kabla ya mambo yote
Mungu wa mbingu na nchi anasema kabla mambo yote, kitu cha kwanza Mungu anataka dua, ndiyo na nini?
nataka dua na sala na maombezi na shukrani sifanyike kwa ajili ya watu wote.
Sifanyaje? Abarikiwa sana. Mungu anasema kabla hujafanya jambo lolote ni vyema uweze kumtangulia. Na hivyo nasi kabla hatujaweza kuweza kufungua mkutano huu, tutaweza kuanza na maombi, halafu tuweze kuendelea, maana pasipo maombi hakuna jambo lolote ambalo linawezekana kwa mwanadamu. Hivyo basi tutaweza kuomba halafu tuweze kuendelea. Wacha tuombe. Tunakushukuru Baba wetu wa mbinguni kwa sababu ya nafasi hii tena ambayo umeweza kutufikisha eneo hili. Tunasema ni asante kwa baraka na amani yako ambayo umeweza kutupa jioni ya leo. Tunapoenda kulihubiri na kulitangaza neno lako, tunaomba uweze ukatutumia kama vyombo. Tamalaki uwanja hii, hebu takasa kila moja katika sehemu hii, anza nasi na zaidi sana maliza nasi. Kwa jina lako Yesu Kristo tunaomba hata na kuamini, amina.
Amina.
Haya, tayari mkutano wetu umeweza kufunguka na sasa tutaweza kuanza rasmi. Jana tukawa tunafundisha watu juu ya Biblia, maana watu wameweza kataa Biblia, kitabu cha Mungu. Watu wameweza kuacha Biblia, lakini Mungu hameweza kutupatia Biblia kuweza kutufundisha na kuweza kutuongoza. Wakati unapokataa Biblia, jua kwamba umekataana na Mungu, kwa sababu Biblia ni maneno ya Mungu yanayotoka kwake, na Mungu pia aliweza kutumia wanadamu kuweza kuandika Biblia, akitumia kina Yeremia, akatumia kina Musa, akatumia kina Petro, kina Paulo, na waliandika Biblia wakiongozwa na Roho wa Mungu mwenyewe. Biblia haikuandikwa kulingana na mawazo ya wanadamu. Ukisoma waraka ni wa pili wa Petero 1:21, Biblia takatifu inasemaje? Waraka ni wa pili wa Petero 1:21.
Ninasoma pale kitabu cha waraka wa Petro
1:21.
1:21.
Biblia takatifu inasemaje?
Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu,
Maana unabii, ati unabii au kuletwa popote kwa mapenzi ya wanadamu.
bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu
Wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu.
wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Unaona, wale ambao waliweza kunena wakaandika Biblia, Mungu anasema walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu, hawakuongozwa na elimu yao. Lakini vitabu vingine vyote ambazo ziko duniani watu wameandika kulingana na mawazo yao, kulingana na akili zao. Lakini Biblia, Mungu alimwambia Yeremia hivi, hebu nipatie Yeremia ama kitabu cha Isaya 30 mstari wa 8, ya kwamba Mungu akamwambia uweze kuandika, akawa mwandishi ambaye anaongozwa na Roho ya Mungu. Inasemaje hapo? 30 mstari wa 8.
Inasema hivi, haya enenda sasa,
Ndiyo. Mungu akamwambia Isaya, akamwambia haya, nenda sasa.
andika neno hili katika kimbao mbele ya macho yao,
Mungu akamwambia Isaya, andika maneno haya mbele ya macho yao.
lichore katika kitabu.
Unaona, Mungu ameamrisha nabii Isaya, akamwambia Isaya, henda uandike maneno haya. Unaona, Mungu ndiye aliweza kuamrisha Isaya kuweza kuandika. Pia akamwamrisha Musa kitabu cha Kutoka 17:16 kama sijakosea, ama 17:14, kitabu cha Kutoka.
Kitabu cha Kutoka 17:14.
Inasemaje?
Bwana akamwambia Musa,
Ati Bwana Mungu akamwambia Musa.
andika habari hii katika kitabu
Unaona, kumbe Musa aliamrishwa na Mungu, akamwambia andika habari katika kitabu iwe ukumbusho,
iwe ukumbusho, kisha uhubiri masikioni mwa Yoshua
na baada ya kuandika uhubiri. Unaona, Ndio unaona Biblia, Mungu ametumia wanadamu kuongozwa na Roho wake kuandika Biblia takatifu. Lakini vitabu vingine vyote ukiuliza mtu, kwani wewe kitabu yenye unaamini hii iliandikwa na nani? Watakwambia tu ilitoka mbinguni. Lakini hawana thibitisho. Hakuna kitabu kingine duniani ambacho inastahili kufundisha na kuongoza watu isipokuwa Biblia. Maana mwandishi wa Biblia ni Mungu mwenyewe. Yeye mwenyewe ndio mwandishi wa Biblia, na pia akatumia wanadamu kama akina Musa, akina Yeremia kuweza kuandika. Na hivyo basi Biblia imebeba mambo ya kushangaza sana. Hebu kwanza nisomee Zaburi. Zaburi 118 mstari wake ni wa 23. Biblia takatifu inasemaje?
Neno hili limetoka kwa Bwana,
Ati neno hili, yani Biblia imetoka kwa Bwana.
nalo ni ajabu
Unaona, ati nalo ni ajabu.
machoni petu.
Kumbe Biblia ni nini? Ni ajabu. Yaani mambo ambayo Biblia imebeba ni mambo ya ajabu sana. Hata mimi nikiongea leo hii sitamaliza. Hata leo hii wahubiri waungane, wahubiri wamalize Biblia hawataweza. Maana Biblia imebeba mambo ya ajabu sana. Na mambo haya ya ajabu sana ndio watu wameweza kuacha. Watu wameacha maneno ya Mungu ya ajabu sana. Na nitakuonesha wameacha kwa njia gani. Maana leo hii watu wameweza kataa maneno ya Mungu ambayo yako kwenye Biblia takatifu. Na hivyo Mungu ametupa Biblia, maana Biblia imebeba mambo ya ajabu sana. Maneno ambayo Biblia imeweza kubeba, kama yangesomwa kanisani jinsi inavyostahili, leo hii kanisa ingekuwa moja. Lakini Biblia haisomwi jinsi inavyostahili. Watu wamejaribu kuweka mambo kwenye maandiko ya Mungu. Na Mungu amesema tusiweze kuweka, maana ni siku ya mwisho. Siku za mwisho kuna jambo Mwenyezi Mungu anazungumzia ya kwamba kutakuweko nyakati za hatari sana. Maana kila kitu Mungu ameweza kuweka kwenye Biblia. Na akazungumzia kwamba siku za mwisho kutakuweko nyakati za hatari sana. Na ili uweze kujua ya kwamba siku za mwisho ni wakati hatari, lazima tuweze kurudi kwenye Biblia. Ili uweze kujua penye unaenda, ndugu yangu, dada yangu, lazima uweze kuuliza Biblia, maisha haya ambayo unaishi ni maisha gani? Biblia imekubali ama imekataa? Kwa sababu siku hii ambayo tunaishi ni siku za hatari kabisa, ni siku za mwisho. Na jambo hili wanafunzi wa Yesu wakamwendea Yesu, wakamwambia Yesu, wewe unatuambia ni siku za mwisho, hebu tueleze itakuwa lini? Mathayo 24 mstari wake ni wa 3 mpaka mstari wake ni wa 4. Biblia inasemaje? Wanafunzi wakamuuliza Yesu, hebu tuambie habari hii, habari za siku za mwisho kunaendaje? Kama umefika hapo nisomee 24.
Kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 3.
Mstari wa 3 inasema
Hata alipokuwa ameketi
ati Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa ameketi katika mlima wa msituni,
katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wakamwendea kwa faragha
ati wanafunzi wa Yesu wakamwendea kwa faragha wakisemaje?
wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini,
Ati tuambie mambo haya ya siku za mwisho yatakuwa lini?
nayo ni dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia.
Ati tena dalili ya kukuja kwako na mwisho wa dunia ni lini?
Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia, angalieni.
angalieni mtu asiwadanganye.
Kitu cha kwanza Yesu alionya dunia, akasema mtu hasiwadanganye. Hicho jambo la kwanza ambaye Yesu aliweza kujibu kwenye mdomo wake. Na hivi basi njaa, mateso na shida zingine ni ya nyuma tu, lakini kitu cha kwanza ili uweze kujua kwamba tuko siku za mwisho, ni kitu cha kwanza ni udanganyifu. Yesu akasema mtu asiwadanganye. Teremka chini.
Mstari wa 5, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu
Kwa sababu wengi watakuja kwa jina lake,
wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
mimi ni Kristo. Kumbe udanganyifu itaweza kutokea duniani. Na hiyo ndio hatari ambayo tuko nayo, ya kwamba watu wataweza kudanganya na watu watakubali kudanganyika. Ndio Yesu akasema watakuja kwa jina langu, na ndio hatari ambayo Yesu ameweza kutoa, ya kwamba siku za mwisho kuna hatari. Hebu nipe Timotheo wa pili 3:1. Kuna hatari ambayo Yesu anapeana. Inasemaje ndugu yangu?
Kitabu cha Timotheo wa pili 3:1.
Ndiyo.
Lakini ufahamu neno hili
Mungu anasema lakini ufahamu neno hili ati ya kuwa siku za nini zitakuwa.
ya kuwa siku za mwisho za mwisho kutakuwako nyakati za hatari.
Unaona, Yesu anasema ufahamu, dada na ndugu, ufahamu, usiweke akili nyumbani. Yesu amesema fahamuni ya kwamba siku za mwisho kutakuweko nyakati za hatari. Hatari hiyo ni nini? Si hatari ya korona. Unajua watu tumeangalia korona tu, watu wameangalia magonjwa, hatari za njaa, hatari za ani, kuna hatari nyingi tu, hatari za ajali. Unaona? Lakini kuna Yesu anasema siku za mwisho kutakuwa na hatari. Hiyo hatari ni gani? Ni hatari ya korona. Hebu nipe Mathayo 7:15.
Kitabu cha Mathayo 7:15.
Hiyo ndio hatari ambayo Yesu anazungumzia, si hatari ya korona. Anasemaje?
Jihadharini na manabii wa uongo
Hiyo ndio hatari ambayo Yesu anatoa ya kwamba watu wote wajihadhari na manabii wa uongo kwa sababu ni siku za mwisho.
wanaojia wamevaa mavazi ya kondoo,
Unaona, hatu wanakujia watu wamevaa mavazi ya kondoo,
walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Yesu akasema jihadharini, siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari. Leo hii watu wamejihadhari kufunika mdomo na maski, wengine wamejihadhari kunawa mkono ili wasipatwe na korona. Haya yote si makosa, lakini kuna hatari ambayo Yesu anapeana. Hatari hii ni kwamba tujihadhari na manabii wa uongo. Ujue hatari ambayo Yesu anapeana si sawa na hatari ambayo inatokea katika ulimwengu. Watu sasa wamejihadhari kunawa mikono, kufunika midomo ili wasipatwe na korona. Lakini Yesu anasema tujihadhari na manabii wa uongo. Hebu nipatie kitabu cha Timotheo. Timotheo 4:1. Timotheo 4:1 wa kwanza. Yesu anasema siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari. Watu watakataa mafundisho ya kweli na kufundisha mafundisho ya uongo. Inasemaje?
Kitabu cha Timotheo wa kwanza 4:1.
Ndiyo.
Basi Roho anena wasiwasi
Ati Roho Mungu anena wasiwasi ya kwamba nyakati za mwisho
ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
ati wengine watajitenga na imani.
wakisikiliza roho zidanganyazo
Kitu cha kwanza, watu watasikiliza roho zidanganyazo, yaani watu watapokea mafundisho ya shetani.
na mafundisho ya mashetani.
Siku za mwisho watu watakataa mafundisho ya Yesu, watakataa mafundisho ya uzima, halafu watafuata mafundisho za mashetani, mafundisho za uongo. Na ndio leo hii inaendelea katika dunia yetu ambayo tunaishi. Watu wamekataa mafundisho yenye uzima na kisha wakafuata mafundisho yenye inapotosha na kuelekeza watu jehanamu. Sasa hayo mafundisho ya shetani wenye wanafundisha ni akina nani? Ni watu ambao wanaitwa manabii wa uongo. Ndiposa Yesu akasema, Petro wa kwanza 4:7, waraka wa kwanza wa Petro 4:7 inasemaje ndugu yangu? Yesu akasema tujihadhari na tuwe na akili.
Kitabu cha Petro wa kwanza 4:7.
Ndio.
Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia,
Ati Yesu anasema mwisho wa mambo yote umekaribia.
basi iweni na akili.
Yesu anataka wanaume na wanawake wawe na nini?
Akili.
Yaani Yesu anasema mwisho wa mambo yote umekaribia, basi tuweze kuwa na akili, kwa sababu ni siku za mwisho. Na ili tuweze kuwa na akili, tufahamu yale makusudi na mapenzi ya Mungu ni nini, kwa sababu manabii wa uongo wametokea duniani. Na sasa kama wewe huna akili, ndugu yangu, uko kwenye mashaka, kwenye shida. Ndio usiweke akili kwa nyumba, usilalishe akili. Manabii wa uongo wametokea duniani, nao wamepotosha watu kabisa. Na siku hii ya mwisho ambayo tunaishi, watu wengi wamefuata manabii wa uongo wakidhania wamefuata manabii wa kweli. Ndiposa Yesu akasema tuweze kuwa na akili kwa sababu ni siku za mwisho. Sasa Yesu akasemaje? Yeremia 23 mstari wake ni wa 25. Kwa nini Yesu anataka tuwe na akili? Kwa sababu hao manabii wa uongo wanakuja na jina la Bwana, wanahubiri kwa jina la Bwana, wanafanya miujiza kwa jina la Bwana, Wanatoa ati mapepo kwa jina la Bwana. Sasa kama wewe huna akili hautaweza kufahamu. Inasemaje ndugu yangu?
Kitabu cha Yeremia 23:25.
23:25.
Nimesikia aliyosema manabii
Nimesikia aliyosema manabii
wanaotabiri uongo kwa jina
ati wanatabiri uongo kwa jina la nani?
langu
Wanatabiri uongo kwa jina la Bwana wakisemaje?
wakisema, nimeota ndoto, nimeota ndoto.
Ati nimeota ndoto. Unaona, ati manabii wa uongo ambao wako katika dunia hii ya leo hati wanatabiri uongo kwa jina la Bwana. Hati anaonyeshwa ndoto, nimeonyeshwa ndoto, nimeenda mpaka mbinguni, Yesu amenituma, nimeenda mpaka kuna nabii moja hapa Kenya amedanganya watu kabisa. Ati alichukuliwa na Mungu mpaka mbinguni. Alipofika mbinguni, hati Yesu alipomuona, Yesu akakimbia akamuinamia. Jamani, na watu wamekubali kufuata. Na ndio Yesu akasema, hebu teremka 32 hapo chini.
Je, mambo haya yatakuwa katika mioyo ya manabii wanaotabiri uongo hata lini?
Ati mambo haya yatakuwa katika manabii wanaotabiri uongo hata lini?
Manabii hao wenye udanganyifu katika mioyo yao wenyewe
Ati manabii hao wadanganyifu katika mioyo yao wenyewe. Endelea chini.
wanadhania kuwa watasaulisha watu wangu jina langu kwa ndoto zao.
Wanadhania kuwa ndio. Unaona, ati hao manabii wa uongo wanadanganya watu na kuinda mioyo za watu kwa ndoto zao za uongo, wala Mungu hakuwatuma. Lakini sasa hatari ambayo iko, wamekuja na jina la Bwana. Yesu anaweza, Yesu anaponya. Wamekuja na miujiza, miracle leo hii. Ndio unaona wakati wa corona ilipoingia, si mlikuwa mnaona mabao kabla corona haijaingia kwenye masaini posti wameandika miujiza, mingurumo ya miujiza. Lakini wakati corona ilipoingia, wote waliingia kwenye vichaka wote. Halafu ni wajanja, halafu ni wajanja kabisa. Hawa manabii wa uongo waliojificha wakati wa corona wakaja wakasema Mungu alituonyesha corona itakuja Kenya, na Mungu hakuwatuma. Lakini wamekuja na jina la Bwana. Ndiposa Yesu akasema hivi, jihadharini na wao. Hey. Jihadharini na wao, maana wao ni hatari. Leo hii ukiona kwa hii maposti ya sima hii, muone tu hakuna miujiza. Mpaka watu walikuwa wanaandika kwenye posti ya sima, hatukuna miujiza stadium. Leteni viwete, leteni wagonjwa, leteni vipofu, leteni visiwi. Sasa na watu wenye afya wataenda wapi? Walete viwete, vipofu. Lakini leo hii wakati corona ilipokuja hakuna mwenye aliitana. Hakuna hata moja, wote waliingia kwa maji. Maana hawakutumwa na Mungu, hawakutumwa na Mungu. Ndiposa Mungu akasema hivi, hebu nipatie Mathayo, Marko 13:22 mpaka 23. Yesu akasema mjihadhari, tena iweni na akili. Mtu mwenye hana akili hawezi kufahamu nabii wa uongo, hawezi. Na nitaonyesha tabia za manabii wa uongo leo hii. Nitaonyesha tu. Hata labda mwenye wao unafuata ni mmoja wao. Sasa mimi naomba tu nisikilize. Halafu kama utakuwa na kalamu uweze kuandika yale ambayo tunasema. Ndiposa usije ukasema tumeweza kuongeza ama kupunguza. Ni Biblia tu ndio inasema. Inasemaje ndugu yangu?
Kitabu cha Marko 13.
13:22.
Kwa maana watatoka makristo wa uongo
Kwa maana ati watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, ati watafanya nini?
na manabii wa uongo, watatoa ishara, ishara,
Kumbe manabii wa uongo wana uwezo wa kufanya nini?
ishara na maajabu,
Teremka chini. Tena watafanya ishara na maajabu, watu washangae, waseme kweli hao ni manabii wa uongo.
wapate kuwadanganya
Ati wapate kuwadanganya
kama yamkini hata hao wateule.
hata wa Teremka kwa 23.
23.
Yesu akasemaje?
Bali ninyi jihadharini,
Bali nyinyi, Yesu akasema bali nyinyi jihadharini, nimekwisha kuwaonya.
nimekwisha kuwaonya yote mbele.
Unaona, Yesu anapeana hatari ya kwamba hawa manabii wa uongo watakuja kwa jina la Bwana na watahubiri kwa jina la Bwana na watafanya miujiza kwa jina la Bwana. Si kwamba wafanyi, wanafanya miujiza. Ndiposa Yesu Mungu akaonya Waisraeli, akawaambia hivi, 13:1 kitabu cha Kutoka. Akawaambia nabii akija kwenyu afanye miujiza itokee, kiwete atembee, kipofu atembee, aone. Lakini haendaye haendi katika amri zangu, ama anafuata miungu mwingine, msifuate.
Yesu akaonya. Hebu soma kwanza.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 13 mstari wako wa kwanza.
13 inasemaje? Ndio.
Kukisuka katikati yako nabii
Sikia vile Mungu anasema, kukisuka katikati yenu nabii au mwotaji wa ndoto,
au mwotaji wa ndoto akikutolea ishara au ajabu,
ati akifanya ishara ama ajabu, kumbe inaweza tokea ama hiyo ajabu aliyekuambia akisema,
ikitukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia akisema, na tufuate miungu mingine usiyojua,
na tufuate miungu mwingine tusiusie jua, tuitumikie hiyo.
tuitumike hiyo hiyo. Wewe usiyasikize maneno ya nabii yule.
Mungu akakataa, akasema usisikilize maneno ya yule nabii, hata akifanya ishara, hafanye miujiza, lakini kama anafuata miungu mwingine usimsikilize. Ndio nawaambia kwamba wakati wa Farao, Mungu alipotuma Musa nchi ya Egypti, Misri, alituma Musa na akamwambia Musa, nitakupa ishara wakati utakapofika huko, Farao akatae kukupatia watu wangu, tupa fimbo chini naye iwe nyoka. Farao atakapoona aamini, aachilie watu wangu. Lakini sikiliza, Musa alipofika Misri, kitabu cha Kutoka 7:11, Musa alipofika Misri akafanya yote vile Mungu alimwambia, lakini cha kushangaza, Farao naye akaita wachawi, akaita waganga, akaita watu wenye akili, nao akafanya miujiza vivyo hivyo kabisa. Soma andiko hiyo kwanza. 7:11.
7:11.
Inasemaje?
Ndipo Farao naye akawaita wenye akili
Ati naye Farao ati akaita watu wenye akili, akaita pamoja na wachawi, akawaita mpaka waganga wa Misri,
na wachawi na hao waganga wa Misri, wakafanya hivyo hivyo kwa uganga wao,
ati wakafanya hivyo hivyo kwa uganga wao.
wakabwaga chini kila mtu fimbo yake,
Ati mganga na mchawi na wenye akili wakaweka fimbo yao chini.
nazo zikakuwa nyoka.
Kumbe wachawi na waganga na watu wenye akili wanaweza kufanya nini? Miujiza. Na ndio leo hii wachawi leo hii na waganga ndio wamefungua makanisa zimejaa Trans Nzoia, na wanafanya miujiza, wanafanya miujiza kabisa, si kwamba wafanyi. Na unaona Farao ameita wachawi, akaita waganga na watu wenye akili, wakaweka fimbo chini, ikawa nyoka kama vile ya Musa. Sasa wao wanafanya ishara, lakini ishara zao zinajulikana. Musa alijua ni fotokopi tu. Ndio unaona manabii wote wa uongo ni lazima watangaze tuna mikutano ya ishara, lakini Yesu alipohubiri, hawa manabii wote kwa Biblia hakuna mwenye alihubiri tuna mikutano ya ishara, hakuna hata moja. Yeremia alipokuwa anakutana na mtu asiyejiweza anamponya, hata ambii mtu. Yesu alipokutana na mtu aliyekuwa amepooza miaka nyingi 38, Yesu alipomponya hakuambia watu sasa kwa sababu nimeponya huyu, kesho kujeni niponye mwingine. Hakuna. Mpaka siku hizi manabii wa uongo, nabii yeyote mwenye anaweka siku ya uponyaji tarehe, hati tarehe 25 Disemba tutakuwa na uponyaji stadium, ama tutakuwa na uponyaji mahali fulani, huyo ni wa uongo. Miujiza ambayo watu wa Mungu wanafanya haiwekewi tarehe. Kwa sababu, kwa nini wanawekea tarehe? Kwa sababu wao nguvu zao ya manabii wa uongo wanaotumia inaenda na msimu, lakini Yesu haendi na msimu, kwa sababu wakifanya siku yote miujiza yao, misimu yao itakuwa imefika, ndiposa wanaandikia tarehe na wanafanya miujiza. Ndio unaona ya kwamba leo hii ukifungua TV yako Citizen Sunday unasikianga ngurume ya miujiza, ngurume ya miujiza, ngurume ya miujiza. Panda mbegu, toa ufanikiwe, leteni viwete. Nashangaa wakati moja nikiwa darasa la 7, juzi juzi tu, si mbali sana, nabii moja hapa hapa Kenya akaita watu Eldoret, akaita viwete, akaita vipofu, akaita wagonjwa, mpaka wengine wakatoka hospitalini wamewekewa mapaipu, wapelekwa kwenye mikutano ya miujiza. Wengine walikufia kwenye njia. Akaweka tarehe fulani tutakuwa na mikutano, watu wakaenda kwenye mikutano, viwete wote walirudi kama ni viwete. Hata juzi waliita wengine hapa Railway, akaambia watu tuna mikutano ya miujiza, tuna mikutano, tuna mingurume ya miujiza, leteni viwete. Mimi sijaisikia wakisema leteni wenye afya. Sasa wakiita wenye viwete, waite wagonjwa, waite wenye wana afya, alafu wenye wako na afya wataenda wapi?
Na Yesu anaita watu wote 21 11 28 kitabu cha Mathayo. Yesu anasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo ya dhambi. Yeye anahitaji mtu atakaye tubu na kuachana na dhambi, si viwete peke yao. Lakini manabii wa uongo ni wadanganya. Hebu soma kwanza hapo tukiendelea.
Kitabu ni cha Mathayo 11:28.
Inasemaje?
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao
Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao.
na wenye kulemewa na mzigo.
Unaona Yesu anaita watu wote njooni kwangu. Anaita watu wenye afya. Hata kwanza wagonjwa waende hospitalini watibiwe, ndiposa wakuje kwa mkutano wa Injili, wasikie Injili vizuri. Yesu anahitaji watu wenye nguvu wamtumikie. Wakati Yesu alipokuwa akifanya miujiza, nakumbuka wakati mmoja alipoponya mtoto mmoja aliyekuwa amekufa, akaambia msiende waambie mtu huko nje, msimwambie mtu. Lakini leo hii hati mtu akifanya miujiza, unaona watu wote kwa barabara wanatoka, nabii wetu amefanya miujiza na sasa anatembea. Wote kwa barabara. Lakini hebu sikia mtumishi wa Mungu anaitwa Petro, Matendo ya Mitume 9:40. Alipofanya miujiza akafufua mama anaitwa Dorcas. Alipomfufua, sikia vile alifanya. 9:40 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 9:40.
Inasemaje ndugu yangu?
Petro akatoa nje wote,
Petro, kwanza sikia, Petro hakuwaita, aliwatoa nje wote.
akapiga magoti,
Petro akapiga magoti, akaomba,
akaomba, kisha akaelekea yule maiti,
akamwendea yule maiti, akanena akisemaje?
akanena, Tabitha, ondoka.
Tabitha, ondoka.
Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro
Naye akafungua macho yake, na alipomwona Petro yule maiti, akajiinua akaketi.
akajiinua akaketi.
Yaani Petro alifufua mama anaitwa Dorcas. Alipomfufua hakuita watu, kujeni nimefufua, kujeni sasa. Hakuwaita, hapana. Lakini leo hii nabii afanye miujiza kidogo tu, afanye miujiza, unasikia kwa TV, kwa gazeti imeandikwa, unasikia kwa redio inatangaza, kwa sababu Mungu hakuwatuma. Ujue kitu kizuri huwa kinajiuza, lakini kitu ambacho si kizuri wanalazimishanga iingie kwa laini. Kitu kizuri. Ndio Yesu akasema, jihadharini nao manabii, kwa maana watakuja kwa jina langu, nao watajifanya ni watu wa Mungu na wakutumwa na Mungu. Hebu sikia hii andiko, Wakorintho wa kwanza, wa pili, 11:13 mpaka 15. Yesu anasema wamejigeuza. Wameingia kanisani, wamevaa suti na tai, wamejigeuza, wanajiita wapakwa mafuta wa Mungu na si wapakwa mafuta. Tabia zao, Yesu akasema mtawajua kwa tabia zao, mtawatambua vizuri tu. Lakini kama usomi Biblia ndugu yangu, hautawatambua. Soma andiko hiyo.
Kitabu cha Wakorintho wa pili 11:13.
11:13.
Maana watu kama hawa
Ati maana watu kama hawa kwanza ni mitume wa uongo, wanatenda kazi kwa ila, yani kwa ujanja kabisa, hauwezi waelewa.
ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo.
Wanajigeuza, wanajigeuza wao mfano wa mitume wa Kristo, lakini si ajabu,
Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza
maana shetani mwenyewe hujigeuza awe.
awe mfano wa malaika wa nuru.
Unaona, hati yao wapinga Kristo, manabii wa uongo, wamejigeuza wawe kana kwamba wametumwa na Yesu, maana wanatumia jina la Yesu kanisani, wanatumia jina la Yesu kwenye mikutano zao, wamejigeuza tu. Sasa ndugu yangu hapa, usipokuwa na akili, hebu kwanza nipatie Wakorintho hapa hapo 14 30 ngapi? 34. Yesu anasema watu wote tuwe na akili. Usipokuwa na akili ndugu yangu, utafuata nabii wa uongo ukidhani umefuata wa kweli. Yesu akasema tuwe na akili, maana leo hii hautajua nabii wa uongo na wa kweli, wamejiingiza kwa ujanja. Hebu soma andiko hiyo. 15:34 kitabu cha Wakorintho wa kwanza. 15:34 Wakorintho wa kwanza.
15:34.
Yesu anasemaje?
Tumieni akili
Yesu anasema tutumie akili kama ipasavyo.
kama impasavyo, wala msitende dhambi.
Unaona, Yesu anatuagiza watu wote tutumie akili. Ukiacha akili kwa nyumba utadanganywa tu. Utafuata nabii wa uongo ukidhani umefuata nabii wa kutoka kwa Mungu. Sasa Yesu akasema hawa manabii wamejigeuza kuwa kana kwamba wametumwa na Mungu. Yaani wanajigeuza. Na ndio leo hii, hebu chukua noti.
Ya shilingi 1,000. Ile fake na original. Usipokuwa na akili utadanganywa na noti fake useme ni original. Ndio unaona siku moja nilienda kwa duka moja na noti ya shilingi 1,000. Yule mama aliyekuwa kwa duka akashika noti, akainua juu, akaangalia, akashika vizuri. Yaani aona kama ni fake ama original, maana alikuwa na akili. Akaangalia akasema sawa. Nikafanya shopping nikarudi. Lakini kama angekuwa mjinga hata angaangalia. Ndiposa manabii wa uongo wanakaa sawa kabisa na ukweli. Usipowachunguza kama not fake, hautawajua. Utawafuata ukidania umewafuata wa kweli. Na ndio hawa manabii wa uongo wamekuja kwa jina la Yesu, wanafanya ishara. Na kwanza wacha niwaambie kitu kimoja. Nabii yeyote utakayemuona duniani anafanya ishara ya kuangusha watu kanisani, huyo si nabii wa Mungu na ana roho wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu manabii leo hii wa uongo na wachungaji wa uongo, naenda tu kwa wachungaji saa hii. Wachungaji, nakuja kwenyu saa hii. Sasa hawa manabii wa uongo wanaotumia jina la Yesu wanadanganya watu kwenye makanisa na kwenye kuruseti, wanaangusha watu, wanakuambia receive the Holy Spirit. Wamama wana receive, wanaanguka chini, puriuk, wote wanaanguka chini, halafu wanafungwa maleso na wamevaa miniskirt. Wanaambia receive the Holy Spirit. Kwanza sana sana mimi nashangaa. Kwani hii ni gani ambayo ikiingia watu wanaingia tu wamama peke yao? Hebu sikiliza vile Biblia inasema 2:17 Matendo ya Mitume. Wakati Roho wa Mungu iliposhuka, iliingia kila mtu, iliingia watoto, wazee, vijana, wamama, iliingia kila mtu. Lakini hii roho ambayo manabii wa uongo wanatumia si roho inayotoka kwa Mungu. Hebu soma ndugu yangu.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 2.
Matendo ya Mitume 2:17.
Itakuwa siku za mwisho,
Mungu anasema itakuwa siku za mwisho, asema Bwana Mungu,
asema Mungu, nitamwagia watu wangu roho yangu,
ati nitamwagia watu wangu roho yangu.
na wana wenu
Kwanza wana, yani wana wetu, wasichana watapata roho na vijana watapata roho,
na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu
hata wazee watafanyaje?
wataota ndoto.
Unaona, hati wakati roho ya Mungu inaposhuka inaingia kwa kila mtu, inaingia kwa watoto, inaingia kwa vijana, inaingia kwa wasichana, inaingia kwa wazee, inaingia kwa mama. Lakini hii roho ya leo hii ambayo manabii wa uongo wanatumia sana sana inaangushanga watu, inaangusha wamama peke yao. Kwani nadanganya? Si mko na ma TV kwa nyumba zenu? Hebu chunguza tu vizuri. Ile roho ambayo pasa akisema receive, wewe unaonanga nani kwa kanisa ndio anaanguka sana? Si ni wamama? Wamama ndio wanaangukanga sana. Sasa hawa manabii wa uongo wanaoangusha watu kanisani wakisema ni roho ya Mungu, si roho ya Mungu, ni roho ya shetani. Nataka kuonesha tu, sikia, roho ya Mungu anapoingia mtu, tuulize Biblia. Biblia, wewe wakati roho ya Mungu inapoingia mtu huwa inaangusha ama inafanya nini? 2:2 Ezekieli.
Kitabu cha Ezekieli 2:2.
2:2 kitabu cha Ezekieli.
Naye aliposema nami, roho ikaniingia,
Naye aliposema nami, yaani Ezekieli aliposema na Bwana, roho ikamuingia.
ikanisimamisha, ikanisimamisha.
Ati roho ya Bwana ilifanyaje? Inasema ilimwangusha.
Hapana, inasema ikanisimamisha,
Kumbe roho ya Mungu inapoingia mtu inafanyaje?
inamsimamisha,
Lakini leo hii roho inapoingia watu wanafanyaje? Sasa tuulize Biblia, hiyo roho ni ya nini?
wanaanguka chini.
13:11 kitabu cha Warumi. 3:11 Warumi.
Kitabu cha Marko 3:13.
Ni Marko, barikiwa sana.
Ndio.
Marko 3:11.
Marko 3:11.
Yaani ukiingia kanisa yote ambaye mchungaji na manabii wanaangusha watu, huyo si kanisa la Mungu. Toroka mchana ama mchana, si usiku.
Inasema hivi, na pepo wachafu kila walipomwona walianguka mbele yake,
Unasemaje? Na pepo wachafu walifanyaje? Kumbe mapepo wachafu ndio wanafanyaje?
wanaangusha.
Ndio wanaangusha watu kanisani. Mtu anakuambia receive the Holy Spirit, kumbe si Holy Spirit. Sasa kama ni roho ya Mungu ndio inaangusha, kama jamani, nauliza tu swali rahisi. Kama roho ya Mungu huwa anaangusha watu, mtu wa gari apate roho ya Mungu ataangusha abiria wangapi? Jamani, yaani watu wamedanganywa kabisa dunia mzima. Ndio unaona wamejaa kanisani. Na kwanza hii roho ambayo inaangusha watu, Biblia inasemaje? 16:13 kitabu cha Ufunuo. 16:13 kitabu cha Ufunuo Yohana.
16:13.
Mpaka 14.
Nikaona roho tatu za uchafu
Nikaona roho tatu za uchafu.
zilizofanana na vyura
Yaani Yohana anaonyeshwa na Mungu roho tatu zinazofanana na vyura,
zikitoka katika kinywa cha ule joka
ati ikitoka katika kinywa cha joka, na ukisikia joka ni shetani,
na katika kinywa cha ule mnyama
na katika kinywa cha yule mnyama,
na katika kinywa cha ule nabii wa uongo.
ati inatoka kwa yule nabii wa uongo.
Hizi ndizo roho za mashetani
Ati hizo ndizo roho za mashetani ndio inafanya ishara leo hii kanisani.
zifanyazo ishara.
Yaani watu wamepokea roho ya mashetani ambayo inafanya ishara, watu wanaanguka, wamama wanaanguka, wanafungwa leso. Ndio mimi nashangaa jamani. Kanisani Mungu aliteua kanisa iwe ni nyumba ya kufanyia ibada. Lakini kuna watu ambao hawafanyi ibada kanisani, wameenda kanisani kushikilia watu wenye wanaanguka, si kufanya ibada. Kazi yao ni kufunga watu maleso kwenye kanisa. Mungu anataka watu wote wamwabudu. Lakini ukiingia kwenye makanisa ya leo hii vituko sarakasi. Na wote ni manabii wa uongo. Ndiposa Yesu akasema jihadharini na wao, maana wanafanya ishara kwa jina la Bwana. Mathayo 24 mstari wake ni wangapi? 24. Nimalizane na manabii wa uongo, tuingie sasa kwa wachungaji. Alafu
Kitabu cha Mathayo 24:24.
inasemaje?
Kwa maana watatokea makristo wa uongo
Kwa maana nini? Ati watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo,
na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa
nao watafanya ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza.
na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Unaona, ati manabii wa uongo, mitume wa uongo watatokea, watafanya ishara na maajabu, wapate kudanganya mpaka yamkini hata wateule. Na ndio leo wanafanya ishara kwenye makanisa, ndio wanafanya ishara kwenye masinagogi, yaani wamejaa na kufanya vituko. Ndiposa Yesu akapena hatari. Hatari, jihadharini na wao, maana ni hatari kubwa. Heri ndugu yangu kutana na jambo lingine, lakini si nabii wa uongo. Kwa sababu Mungu anasema hivi, hebu nipatie ni 16:9 kitabu cha Yeremia, ama ni 9:16. Wanaoongoza hamuna bahati. Wale ambao wamefuata manabii wa uongo hawana bahati, wako kwenye hatari kubwa. Inasemaje ndugu yangu?
Kitabu cha Yeremia
16:9.
19:6.
16:9 Yeremia.
Nimefika pale 10 na ngapi?
Inasemaje?
6.
16:9.
Inasema hivi
Ndio.
16 14 16.
16 inasemaje? 14:16.
Wacha tuanzie 15.
Inasemaje?
Basi kwa hiyo Bwana asema hivi, kwa habari za manabii wanaotabiri kwa jina langu,
Basi kwa hiyo Bwana asema hivi, kwa habari wa manabii wanaotabiri kwa jina la Bwana, wala mimi sikuwatuma, lakini husema
wala mimi sikuwatuma, lakini husema upanga na njaa havitaingia katika nchi hii.
upanga na njaa itaingia katika nchi hii.
Kwa upanga na njaa manabii hao wataangamizwa.
Unaona, Mungu anasema hao manabii ambao wa uongo, Mungu anasema wataangamizwa na watu
Na watu hawa waliopewa unabii na wao
wao wenye wanafuata hao manabii watafanyaje?
watatupwa nje, watatupwa nje.
Yaani ukiongozwa na nabii wa uongo hauna bahati. Hauna bahati. Nabii wa uongo akikuongoza, ndugu yangu, dada yangu, hauna bahati. Kwa sababu wakati ataangamizwa nawe utaangamia. Ndio Yesu akasema 14:15, kiongozi kipofu akiongoza kipofu wote shimo moja, hakuna mwenye anapona. Ukifuata nabii wa uongo hautapona ndugu yangu, shimo inakungoja. Ndio Yesu akasema jihadharini, acheni wao. Hebu soma andiko ya kwanza.
Kitabu cha Mathayo 15:13.
15:14.
14. Waacheni hawa ni viongozi vipofu na wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake
Waacheni hawa ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akiongoza kipofu mwenzake,
watatumbukia shimoni wote wawili.
wote wataingia wapi?
Shimoni.
Hakuna mwenye anapona, hakuna. Ndio Yesu anasema wacheni wao, msiwafuate. Lakini watu wamewafuata kwa sababu ya kufanya miujiza. Ati nabii wetu anafanya miujiza, anafanya miujiza. Sasa saa hii korona iliingia, wako wapi? Wote kwenye choo, wote walijificha. Sasa makanisa ikafunguliwa. Makanisa vile imefunguliwa, si watu walikaa zaidi ya miezi ngapi, 5 hivi nyumbani, wachungaji wafanye kazi, manabii wahubiri.
Wa sasa wamekuja wakiwa na njaa na watatumia kila njia kudanganya na kuiba watu. Kama mwingine hapa Nairobi, ametokea Nairobi, anauzia watu mafuta ya chupa, anauzia watu kitambaa, anauzia watu shati ya kukinga mapepo. Hatukivaa shati inakinga mapepo. Nani aliwadanganya? Shati inakinga mapepo. Hani ananunua shati shilingi 50, alafu anauza shilingi 500, anapata faida ya 450. Halafu unapenda jamani. Ai, mwingine akanunua ufunguo hizi mbaya mbaya sakaraji hizo. Ananunua shilingi 10 10, anakuja anauzia watu kwa kanisa, ati ni ufunguo ya baraka. Ufunguo ya baraka. Watu wananunua ufunguo shilingi 1000 na amenunua 10 bob, anapata faida gani? Faida ya 4, ati anapata faida ya 990.
9.
Na uniambie watu 50 wanunue. Na watu wamekubali tu. Mwingine anauza kitambaa ya shilingi 30, yani kajifu kama hii ya 30 bob anauza 500. Hiyo mtu anaingiza faida gani? Na ndio leo hii ukitaka kutajirika, fungua kanisa. Fungua. Ndio unaona watu walijua, manabii wa uongo walijua, wakafungua. Ndio unaona makanisa anzia tu hapa chini, hesabu makanisa mpaka Matisi, utapata ni ngapi? Una nini mbili? Mingi, ni mengi, na yote si ya Mungu, moja tu ndio ya Mungu. Maana watu wamefungua kupata faida zao, ndiposa Mungu akaonya watu msiwafuate. Sasa sikilizeni hatari nyingine. Na alafu jioni tutakuwa na picha, tutaonesha kwa picha manabii wa uongo jinsi wanavyoangusha watu, jinsi wanavyodanganya watu. Tutakuwa na projector usiku hapa kuanzia saa 1. Tutaweza kuonesha jinsi manabii wa uongo wanavyodanganya watu. Halafu kuna jambo lingine hatari zaidi. Hatari ni watu ambao wanaitwa wachungaji. Wachungaji. Yaani kuna kitu yenye Yesu amezungumzia, na hii inawaambia hii hautasikia kwenye kanisa, maana wakikwambia kanisa itafungwa. Hii, hebu sikia ndugu yangu, hebu nipatie Yeremia 23:1. Yesu anasema wachungaji wa leo hii, wachungaji wa leo hii, ai, hao ndio hatari wa usalama kabisa. Wakati watu wanapoangalia Al-Shabaab, watu wanaangalia corona, watu wanaangalia ukimwi, watu wanaangalia Al-Qaeda, ati hao ndio hatari. Kuna kitu yenye Yesu anasema tuangalie. Maana watu hatari duniani, watu ambao ni majambazi wakubwa duniani ni wachungaji. Majambazi wakubwa hata afadhali Al-Shabaab ni wachungaji. Wachungaji ndio hatari kabisa ya usalama. Ndio Yesu anasema hivi. Hebu soma andiko hiyo kwanza.
Kitabu cha Yeremia 23 mstari wa kwanza.
23 mstari wa kwanza.
Ole hao wachungaji
Ole wao wachungaji.
wanaoharibu kondoo ya malisho yangu,
Kumbe wachungaji wanaharibu nini?
kondoo ya malisho yangu.
Kondoo. Ukisikia neno kondoo ni washiriki wa kanisa. Sasa Mungu anasema wale wao hawa wachungaji, kwa maana wameharibu kondoo wangu. Wameharibu kwa njia gani? Nipatie kitabu cha Ezekieli 34 mstari wake ni wa 3, anzia 2 mpaka 4. Ezekieli.
Inasema hivi, mstari wake wa 3.
Ndio. Mstari wake ni wa 2, anzia 2.
Nianzie 2.
Inaanzia mwanadamu
Mwanadamu, toa unabii juu ya wachungaji wa Israeli.
atitoa unabii juu ya wachungaji wa Israeli.
Toa unabii waambie, naam hao wachungaji, Bwana Mungu asema hivi,
Ndio, waambie naam. Ati hawa wachungaji, Bwana Mungu wa mbingu na nchi anasema juu ya wachungaji, ati wale wao wachungaji wa Israeli wanaojilisha wenyewe.
ole hao wachungaji wa Israeli wanaojilisha wenyewe. Je, haipasi wachungaji kulisha kondoo?
Je, yani Mungu anasema haipaswi wachungaji kulisha kondoo?
Mnawala walionona,
Ati wachungaji wanafanyaje?
mnawala walionona,
Yaani wachungaji wanakula kondoo iliyonona
mnajifika manyoya yake,
na kujivika manyoya,
mnachinja walionona.
wanachinja. Yaani wachungaji wanatafutanga wenye wamenona vizuri, ndio wamejaza kanisani. Yaani mtu ukiwa na Prado ndio unakubaliwa ukae kwenye kiti ya mbele. Ndio unasikia wachungaji wamekula kondoo, badala ya kuwalisha wamewakula. Wachungaji wa leo hii ndio wamejaza makanisa. Ndio ukiingia leo hii makanisa ya leo hii utashangaa. Utashangaa sana. Makanisa ya leo hii ukiingia kwenye kanisa unapata kuna kikiti, kuna kiti ya reverend, kuna kiti ya bishop, kuna kiti ya apostle, kuna kiti ya left reverend, yani kuna viketi. Halafu kuna viketi ya watu matajiri wamepanga. Hii ni ya matajiri, Hii ni ya matajiri kidogo, halafu huko nyuma ni ya maskini. Yaani wamepanga viti wamweka kwa kanisa. Ndio ukiingia kwenye kanisa leo hii unapata pasa anahubiri kwa kanisa ndani, anahubiri. Biblia inasema Mungu amenionyesha, naona mkienda India, mnaona mkienda China, naona mkienda Amerika, Mungu amenionyesha mnaenda panda mbegu. Alafu anadanganya watu mbegu ni pesa. Panda tu mbegu. Panda mbegu. Alafu wenye wamekaa pale mbele kwa sababu ni matajiri wanapanda mbegu mzuri. Wewe unapanda shilingi 50, unadhani utaweka kiti ya mbele, huko nyuma. Utakaa nyuma. Ndiposa Yesu akaona haya yote. Yesu alipoona akasemaje? Yakobo 2:2. Yesu aliona. Sidhani Yesu hakuona. Hatipanda mbegu. Kwanza ndugu yangu, kabla hujasoma Yakobo, hebu nipatie Luka. Luka 8:11. Yesu anasema mbegu hiyo ni mifano ambayo Yesu alisema. Mbegu ni nini? Hebu soma kwanza andiko hiyo. 8, alafu hiyo mic yako usifunge funge.
8:11.
Ye 8:11.
Na huu mfano maana yake hii:
Na huu mfano maana yake ni hii.
mbegu, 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 mbegu ni neno la Mungu, neno la Mungu.
Ati nini? Ati nini? Rudia tena. Maliza. Kumbe mbegu ni nini? Na watu wanasema mbegu ni 3 10.
10.
Huyo alitoa wapi? Atipanda mbegu, weka maji kwa glass. Naona Mungu akienda, naona ukienda China kutuma container. Ati Mungu amenionyesha unaenda kutumia container. Kwani ulituma barua ndio akutumie? Ndio naona wanatumia uongo kwenye Biblia. Panda mbegu. Na kumbe mbegu ni neno la Mungu, sio pesa. Ndio Mungu akasema Yakobo 2, sasa twende hapo. Yakobo 2. Mungu akaona katika kanisa leo hii, makanisa ya siku hizi yamejaa vituko, sarakasi. Yesu akasema, akasemaje?
Kitabu cha Yakobo 2 mstari wa kwanza.
Inasema, ndugu zangu,
Ndugu zangu, imani ya Bwana wetu Yesu Kristo,
imani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa utukufu, msiwe nayo kwa kupendelea watu.
Bwana wa utukufu, msiwe nayo kwa kupendelea watu.
Ati mtu akiingia kanisani kwa sababu ni kuna kanisa juzi. Kabla corona ijaingia, hapa hapa nyuma, hapa nyuma Reru, hapa tu, hapa hapa. Sitataja jina. Jamani, nilialikwa huko, nilishangaa sana, hata nikatokwa na machozi ndiposa nikatoka hapo. Yaani nimeingia kanisani, pasa amejaa tumbo. Tumbo kubwa kabisa. Halafu akahubiri kwa madhabahu. Akasema hivi, hatu watu wenye wamevaa mashati yenye meraruka, mtu anaingia na shati, umevaa shati yenye meraruka, wewe ustahili uingie kwa kanisa. Kwa sababu kanisa la Mungu ni ya matajiri, maana pesa na fedha ni ya Mungu. Sasa angalia huyu mtu jamani. Yaani nikaa ninahuzunika sana, na ndio unaona pale mbele kwa walikuwa wamepanga nje magari, hapa hapa nyuma tu. Wamepanga nje. Kuangalia matajiri ndio wamekaa mbele, wananyonywa kunyonywa. Wamekaa mbele. Alafu maskini mama amevaa slippers ya blue na ingine amevaa ya red. Alafu anakaa huko nyuma kabisa. Yesu aliona. Akasemaje? Soma andiko.
Maana akiingia katika sinagogi lenu
Ati mtu akiingia kwenye kanisa,
mtu mwenye pete ya dhahabu
ati mtu mwenye pete, yani mtu tajiri kabisa, ati akaingia na mtu mwenye mavazi mazuri,
na mavazi mazuri, kisha akiingia na masikini
ati na tena maskini akiingia, ati mtu mwenye mavazi tu mabovu mabovu,
mwenye mavazi mabovu, nanyi mkimstahili yule aliyevaa mzuri
ati wanaistahili yule, wani wanapendelea yule mwenye alivaa mzuri,
na kumwambia keti wewe hapa mbele mahali pazuri,
ati wanamwambia yule mtu mzuri mwenye ako na gari, mwenye amevaa suti na tai, ako na pesa, wanamwambia wewe keti hapa mahali pazuri hapa mbele, alafu
na kumwambia yule masikini
na kumwambia yule maskini mwenye amevaa slippers ya blue na red, wanamwambia aje?
simama wewe pale, keti miguuni pangu.
Wewe kaa pale nyuma huko, yaani keti huko nyuma kabisa. Hiyo ndio makanisa inafanya. Halafu malizia andiko. Yesu anasema mlifanya itilafu, kitu ambacho si kizuri.
Je, hamukufanya itilafu mioyoni mwenu
Je, hamukufanya itilafu mioyoni mwenu?
mkawa waamuzi wenye mawazo mabovu?
Kumbe waamuzi hiyo ya kuchagua na kupendelea watu kwenye kanisa, Yesu anasema ni maamuzi wa maovu, tena ni machafuko. Soma malizia.
Mstari wake wa 6.
Wasita anasemaje?
Ndugu zangu wapenzi, sikilizeni.
Ndugu zangu wapenzi, sikilizeni. Ndio.
Je, Mungu hakuchagua maskini wa dunia wawe matajiri wa imani?
Ati kumbe wale maskini ambao wanadharauliwa leo hii kanisani, Mungu amewachagua wao matajiri katika imani,
Na wao warithi wa ufalme walioandaliwa wapendao.
tena wao warithi wa ufalme wa Mungu. Lakini kanisani ya leo inawapendelea. Unapata pasa amekaa kwa sofa set mbele, halafu akiamka kuhubiri hapo kwa pulpit wameweka juice, soda, anasema praise the Lord, anakunywa moja. Nyinyi wengine mmetoa macho na nyinyi ndio mmetoa pesa mmenunua. Praise the Lord, anagonga kidogo, Bwana Yesu asifiwe, anachapa ingine. Nyinyi mnakaa kuanzia saa 2 mpaka saa 6 mmetoa macho. Kanisa za leo imeingia ukarabati na uongo. Ndio Yesu akasema hawa wachungaji, Yeremia 56:11, Yeremia 56:11. Yesu anasemaje? Hawa wachungaji ni hatari ya usalama, hatari ya usalama. Yaani Yesu anafananishwa na mbwa wakali. Soma andiko ndugu yangu. Na ndio wamedanganya watu kabisa.
Kitabu cha Yeremia 56.
56 mstari wa 11.
Naam, mbwa hawa wanacheo sana,
Naam. Ati umbwa hawa, kwanza wachungaji ni wachoyo sana. Umbwa hawa ni wachoyo sana, hawashibi kamwe.
hawashibi kamwe.
Kila Jumapili wanaambia panda mbegu, panda mbegu kwenye TV, panda mbegu. Biblia inasema hawashibi kamwe.
Na hawa ni wachungaji,
Ati hawa umbwa ni nani?
ni wachungaji, wachungaji wasioweza kufahamu neno.
Ati hawa umbwa ni nani? Maliza andiko. Unaona, kumbe hao umbwa wakali ni nani?
Wachungaji.
Wachungaji wasiofahamu neno. Ndio naona umedanganya watu. Yesu anawafananisha na umbwa wakali. Umbwa wakali hawashibi. Na ndio wamedanganya watu duniani. Ndio Yesu akasema hao mbwa wakali ambao hawa ni wachungaji hawa. Sikia vile Yesu anasema wamejigeuza, wamejifananisha kondoo, wakafungua makanisa. Halafu wanaitia yani hebu soma kwanza Mathayo 7:15. Yesu anasema mambo, yaani Biblia imebeba mambo ya ajabu sana. Yaani Biblia inaongea kuongea, lakini watu ndio hawataki. Kama watu wangesoma Biblia pasipo kuchanganya uongo na kuweka sukari na chumvi, Biblia kanisa ingekuwa moja. Lakini unaona makanisa ni mengi kwa sababu wachungaji wamejigeuza. Mpaka unapata kanisa inaitwa Helicopter Church, Airport Church. Airport ni uwanja wa ndege ama ni kanisa, ndugu zangu? Mpaka hivi karibuni karibuni hivi saa hii mtasikia kanisa itakuja inaitwa M-Pesa Church Christian Church, alafu watu wataingia. Ama ingine itakuja. Yaani majina imekuwa mengi kabisa mpaka imekosekana. Mtasikia kuna mpaka wataitisha sasa majina ya simu. Utasikia Samsung Christian Church, Nokia Christian Church, na watu wataingia. Kwa sababu watu wamekataa kufuata ukweli. Hebu soma andiko hiyo.
Kitabu cha Mathayo.
7:15.
Jihadharini na manabii wa uongo,
Jihadharini na hawa jamaa. Maliza.
watu wanaojia wamevaa mavazi ya kondoo,
Ati watu wanaojia, ati wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani.
walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Yaani ndio mwimbaji mmoja akasema, wamevalia mavazi ya kondoo, me, wamevaa mavazi ya kondoo, me, kumbe ndani ni umbwa mwitu. Woo, woo. Yaani wanakula watu kukula. Hao ni hatari. Ndipo Yesu akasema jihadharini na wao. Nje unaona kweli amevaa suti, amevaa tai, amevaa koti vizuri. Kweli ukiona ni pasa mtu wa Mungu, amejazwa mafuta. Lakini chunguza ndani usikie. Chunguza ndani. Ndio unaona dunia hii leo wenye wameharibu kanisa la Mungu si watu wengine. Hebu soma ndugu yangu. Kitabu cha Yeremia 50 mstari wa 6. Wenye wameharibu kanisa leo hii na wenye wameharibu kabisa kanisa na kuchafua mpaka mbinguni ni wachungaji. Soma andiko usikie.
Kitabu cha Yeremia 50 mstari wake wa 6.
Ndio.
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
Watu wangu, Yaani Mungu anasema watu wako wamekuwa kondoo waliopotea.
Wachungaji wao, wachungaji wao, wachungaji wao wamewapoteza.
Ati nani? Rudia tena. Wamefanyaje? Kumbe wenye wamepoteza kondoo wa Mungu ni nani?
Wachungaji.
Wachungaji. Ndio wamepoteza kondoo wa Mungu kabisa. Wamewapoteza. Tena wamewapoteza na wanawakula. Wanawapoteza na wanawakula. Anawapoteza na wanawakula. Leo hii sifa mbaya ambayo imeingia katika kanisa la Mungu, mpaka hata ukihubiria mlevi, umwambie kuja kanisani, anashangaa, nikuja kanisani na wachungaji wanakula wa mama zetu. Mpaka siku hizi, kwanza acha niwaambie, mchungaji yeyote mwenye ako na kanisa na ako na ofisi, huyo si hakutumwa na Mungu. Kwa sababu hakuna kwenye Biblia penye Yesu alikuwa na ofisi. Ati ofisi Siku hizi wachungaji ni wakora sana. Wamefungua maofisi. Ati kuna ofisi wamama wanaingia Wednesday, wamama tu. Halafu Friday ni wazee. Sasa niambie, bibi yangu aingie huko Wednesday mwenyewe. Yaani wachungaji wa leo hii, mama anatoka huko na boli na si yako. Wamefungua maofisi ati Wednesday ni wamama tu, unaenda kuangalia pasta wewe mwenyewe. Jamani, wapi Yesu alifanya hiyo? Kwenye Biblia gani? Ama hata kwenye gazeti gani iliandikwa pasta aende atazamiwe na mama peke yake? Hakuna. Lakini leo hii wamekula kondoo, wanawapotosha, wanawahangaisha. Ndio unaona wachungaji wamekataa kuambia watu ukweli. Wachungaji wa leo hii unapata wamama wanavaa miniskirt kanisani. Yaani mama amevaa miniskirt imefika sawa na hii tai. Hapa hivi akitembea wote mwili wote uchi. Na kwa kanisani anaimba yawe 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 ya yawe Yesu kwembe. Alafu akiinua miguu hivi uchi yote. Rukia Yesu rukia, na mapacha yote iko nje. Rukia rukia. Mpaka siku hizi wasichana wanaingia kanisani wamefunga shati, yaani wamefunga hapa, kitovu yote iko nje. Halafu pasa kuna wimbo yenye pasa anapendanga. Pasa anapenda kuna wimbo, ndugu yangu, sio wimbo inaimbaje? Ni imepotea kidogo, ningewaimbia mshangae umuone. Yaani leo hii kanisani, leo hii watu wameingia kanisani vile wanataka. Na ni kanisa la Mungu jamani. Biashara imeingia kanisani, usharati umeingia kanisani, ushoga umeingia kanisani. Yaani kanisani, na ukitaka kujua, ukitaka leo hii kujua, unaona walevi wale wanakuanga fogla na washarati wenye wanakuwa laini moja. Sikia vile Yesu anasema 22:32 kitabu cha Mathayo. Sikia vile Yesu anasema, ama 21:32 Mathayo.
Kitabu cha Mathayo 21:31.
Inasemaje ndugu yangu?
Je, katika hao wawili
Yesu akatoa mfano katika hao wawili,
ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye?
ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye?
Wakamwambia ni yule wa pili.
Yao akamwambia Yesu ni yule wa pili.
Basi Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia hao watu wa makanisa,
amini nawaambia, watosha ushuru na makahaba watatangulia mbele yenu
amini amini nawaambia, yaani watosha ushuru na makahaba watatangulia mbele yenu
kuingia katika ufalme wa Mungu.
kuliko nyinyi. Ndio naona leo hii wakahaba hawa watosha ushuru walevi wanaweza kutangulia ufalme wa Mungu kuliko wenye wanajiita Wakristo kanisani. Maana ukitaka kujua penye dhambi zote ziko, penye watu wanafanya dhambi, usiende nje, unachoka tu. Kanisani ndio watu wamejificha. Watu wamejificha kanisani wakifanya dhambi. Mtu aliacha bibi yake, alafu akakuja kanisani, akaangalia msichana amevaa miniskirt, akamchukua, akaambia pasa, mimi nataka kufanya harusi. Pasa anaweka tiki, tufanye harusi. Na ameacha bibi yake huko nje. Ndio unaona harusi nyingi zinapigwa mawe na wamama. Na wenye wanaunganisha ni wachungaji. Kwa sababu gani? Waliacha njia za Mungu. Wamepotosha kondoo. Ndio unaona wameacha kufundisha watu tabia za Mungu. Kanisa leo hii wameacha kufundisha watu tabia za Mungu. Watu wanatembea uchi kanisani, uchi kabisa. Mpaka unashangaa mama mzima amevaa long na anaenda kanisani. Amevaa long na anaenda kanisani jamani. Ai jamani. Yaani kanisa leo hii yamekuwa kanisa ya kushangaza. Na wachungaji wamenyamaza. Wamenyamaza. Unapata mtu amevaa miniskirt imefika hapa, amevaa top iko nje, alafu amejipaka wanja, amejipaka lipstick, alafu ameenda kanisani. Yaani mdomo ni red, uso ni blue, miguu. Ai jamani. Alafu siku hizi kuna mafuta yenye imeingia. Hii mafuta ambayo imeingia leo hii, wachungaji hata wamekataa kufundisha washirika kwa sababu wakiambia washirika hivyo nao ndio wanatoa, watalala njaa. Wakiambia tu washirika, wewe msikuje hivi. Ndio unaona leo hii wanaambianga washirika, kujeni vile mnataka. Kujeni, Mungu anaangalia roho. Kuje, lakini Yesu alisema ya kwamba ndani ikichafuka hata nje si kuzuri. Hakuna. Hatukujeni tu, Mungu anaangalia roho. Hebu sikia, Mungu anaangalia nini? Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wake ni 23. 5:23. Yesu anaita watu wote waweze kutubu na kubadilika. Wacheni na wafu, wachungaji waache ukora. Acheni kudanganya. Ndio unaona makanisa zimejaa. Yaani ukiingia kanisani unapata kwa kanisa mtu amenunua maspika kama hizi. Na kanisa ni room moja. Amefungulia maspika. Hamaweka, alafu anadanganya watu. Hata amejaza Roho Mtakatifu ananena kwa ndimi. Ripa shandara. Yere bobobo. Kata rapa shanda tata tata. Kwanza wacha nikwambie, mtu mwenye ananena hizo lugha, hiyo lugha si ya Mungu, ni ya mapepo. Kanisa yote ambayo inanena hizo lugha Ama ukisikia popote, si kanisa la Mungu, ni kanisa la mashetani. Ufunuo 16:13. Mungu akasema ni roho za mapepo ndio zinanena hizo lugha, sio wa mbinguni. Lugha za Mungu ukitaka hapa kuna kiketi na dania haijabebwa leo. Tungepeana nafasi ya maswali. Maana watu wanashangaa. Yaani kanisani unaingia kanisani ati pasta amejaza Roho Mtakatifu. Alafu anaanza ripa shanda ripa ta kata ripa sha shika enda nyita ta ripa ta katika taka cha yere bosha ndata tira mpaka unadania na rap. Na ati amejaza Roho. Na kumbe ni kudanganya watu. Ukiingia kanisani unadania ni watu wengi. Yaani ananena kwa lugha soprano tena alto na bass. Yaani ananena hizo lugha zote. Ukiingia kanisani unadania ni watu wengi, ukiingia unapata ni pasta na bibi yake. Wanafanya vituko na manyimbo ambayo zimeingia, unasikianga tu sikwembe ya Yesu, sikwembe. Na inawekwa kanisani, sikwembe, sikwembe ya Yesu. Yaani jamani, unasikia tu titima, sasa kama umepigwa radi titima, na ni kanisani na wachungaji wamekubali. Mimi nauliza, kwani radi kukupiga utacheza? Radi kukupiga ndugu yangu utacheza? Huwezi cheza. Ndio naona Yesu anataka watu wote waache njia zao, waache njia zao mbaya. Hebu kwanza kabla hujasoma hiyo, nipatie Yeremia 6:16. Mungu akawatumana akaambia watu, simameni kwenye njia kuu, muulizeni njia, ulizeni njia za mapito, njia ya kweli na uzima iko wapi? Watu waache uovu. Lakini sikiliza, Waisraeli walikataa. Na kama Waisraeli wangesikiliza maneno ya Bwana, hata Yesu angekufa kwa ajili ya ulimwengu. Maana Mungu alikuwa ametoa kanisa la Israeli iweze kuwa barua njema katika dunia, lakini waliacha tabia za Mungu. Kama leo hii kanisa leo hii imeacha tabia za Mungu kabisa. Ndio Mungu akasema, hebu soma andiko hiyo.
Kitabu cha Yeremia 6:16.
6:16.
Bwana anasema hivi: simameni katika njia, mkatoe mkaulize habari za mapito ya zamani,
Bwana Mungu anasema hivi, simameni katika njia, mkatoka mkaulize habari za mapito ya zamani.
hii wapi njia iliyo njema?
Ati iko wapi njia iliyo njema?
Mkaenda katika njia hiyo,
Mungu anataka watu wote waende katika njia iliyo njema,
nanyi mtapata raha na katika nafsi zenu.
tena mtapata raha katika nafsi zenu.
Lakini walisema,
Lakini sikiliza vile watu walisema,
hatutaki kwenda katika njia hiyo.
sisi hatutaki hiyo njia ya kweli. Watu wakakataa. Kama tu leo hii watu wamekataa njia ya kweli na wamejaa kanisani. Ndio unapata kwamba unaweza hubiria mlevi abadilike, lakini mtu mwenye anajiita Mkristo anaenda kanisa fulani, ameshika dini yake, ameshika mambo yake ya pasta, watu mwambie nini, hawezi toka. Hawezi. Si ni mwingine alitokea Nairobi. Akatokea Nairobi akadanganya watu, panda mbega 310. Kijana mmoja akamshika, akamchukua. Huyu nabii aliyejiita akadanganya watu dunia yote, mbegu ya 310. Aliposhikwa na Muhammad Ali akaonyeshwa kwenye TV yote, hata yote umeona, jioni tuwaoneshe hapa. Washiriki walipoona hiyo wakaandamana kwa barabara. Nyinyi mnachomea nabii wetu, mnachomea nabii wetu. Amewachomea na anawadanganya jamani. Si afadhali tuwaambie tu ukweli. Maana manabii wa uongo na wachungaji ndio wamekosesha watu duniani kabisa. Dunia yote imeharibika kwa sababu ya manabii wa uongo na wachungaji. Hawa ndio wakora duniani. Afadhali hata ushikwe na Al-Shabaab, maana Al-Shabaab anaua mwili lakini haui roho. Lakini wachungaji wa uongo wanaangamiza, wanatoa uhai wako kwa Mungu kwa udanganyifu. Ndio wamejaa kanisani, wamefungua makanisa, wamefungua biashara. Mtu anafungua kanisani, alafu anatafuta vijana wawili wenye wanajua kudansi, wanajua kudansi vizuri. Wakidansi waende, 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 watu wanajaa, watu wanajaa, watu wakijaa. Alafu sasa anafungua kanisa, Mungu amenituma. Ndio naona siku hizi hawa vijana wenye wanapitanga hapo kwa Safaricom wakitembeza mafuta, wakitembeza sabuni, wamevaa vibaya. Nao ndio wanakombolewa kanisani kucheza. Unasikia tu sikwembe Yesu, cheza Lingala Yesu, Lingala Yesu. Nani aliwaambia Lingala iko kwa Yesu jamani? Na watu wamekubali maovu kama hayo yote kanisani. Wachungaji wamekubali, wameruhusu uovu, na Mungu anasema jitengeni na uovu. 16:17 Methali. Jitenge na uovu ndugu yangu. Ukitaka uzima wa milele, jitenge na uovu. Kwanza wachungaji, Mungu anasema wanapenda kukaa viti vya mbele. Hey, wanapenda kukaa viti vya mbele wakijionyesha.
Hawaambii watu dhambi. Sasa soma andiko inasemaje?
Kitabu cha Methali 16 inasema hivi: njia kuu ya mwenye haki ni kujitenga na uovu,
16:17. Ndio. Njia kuu ya mwenye haki ni kujitenga na uovu.
yeye ashikaye njia yake huhifadhi nafsi yake.
Yeye ashikaye njia yake. Unaona, Mungu anasema njia kuu ya mwenye haki ni kuachana na dhambi. Lakini wachungaji wamekataa kufundisha watu kuachana na uovu. Wameambia watu kujeni tu kanisani vile mko. Na ndio Mungu akatuma Yeremia, akatuma nabii Isaya 58:1, akatuma nabii Isaya, akaambia Isaya, piga kelele, uambie watu makosa yao, si kunena kwa lugha. Uambie watu makosa yao na dhambi zao, watu watubu warudi kwa Mungu. Mungu anahitaji watu wote waweze kutubu. Soma andiko hiyo.
Kitabu cha Isaya 58 mstari wa kwanza, piga kelele usiache, pasa sauti yako,
Inasemaje? Piga kelele. Usiache. Yaani wachungaji wenye wametumwa na Mungu, Mungu anawaambia pigeni kelele msiache.
pasa sauti yako kama tarumbeta,
Pasa sauti yako kabisa kama tarumbeta.
uwahubiri watu wangu kosa lao,
Atuhubirie watu wa Mungu nini?
kosa lao ilao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Makosa ndio nini? Yaani kazi ya wachungaji ni kuhubiri makosa na dhambi. Lakini siku hizi wanahubiri kutoa, kubarikiwa na kufanikiwa. Waliacha kazi ya kweli. Ndio Mungu anaita wachungaji. Wachungaji wa kweli waweze kuambia dunia uovu. Waambie dunia yote waweze kutubu, watu wote watubu. Ndio injili ya mitume, injili ya kina Yohana ilikuwa ni gani? 17:30 Matendo ya Mitume. Alikuwa akiambia watu tubuni. Tubuni. Ama soma mbili kwanza, soma 2:17.
2:10 na ngapi?
37.
Nasoma kitabu cha Matendo ya Mitume 2:37.
Karibu inipotee lakini nimekumbuka.
Waliposikia haya wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine,
Waliposikia haya wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume mwingine, tufanyaje sisi wenye dhambi?
tutendaje ndugu zetu? Petro akawaambia,
Ati Petro akamwambia toeni mbegu.
hapana, tubuni mkapatizwe, mkapatizwe.
Akamwambiaje? Ati tubuni mfanyaje? Injili ya mitume ni hiyo. Injili ya Yesu, injili ya Yohana Mbatizaji, injili ya manabii wote ni kuambia watu watubu warudi kwenye njia ya kweli na uzima. Lakini injili ya sahihi kuja tu vile huko kanisani, panda mbegu. Lakini wameacha kufundisha watu njia ya kuachana na uovu. Ndiposa Yesu anaita watu wote, rudini kwenye njia ndugu zangu. Kuna njia ya kweli ambayo Yesu anaita wazee na wamama, anaita vijana, rudini kwenye njia ya kweli, achaneni na mapito ya zamani, achaneni na njia ya udanganyifu. Ni heri ndugu yangu uchukiwe na ndugu zako, uchukiwe na mchungaji wako, uchukiwe na mshiriki wako, lakini uko kwenye njia ya kweli. Ni haja gani mjae kanisani watu 10,000, watu 3,000 wamejaa kanisani, halafu nyinyi wote jehanamu? Ni afadhali hata muwe watu wawili na uzima wa milele muongojea. Yesu anataka watu ambao wataachana na dhambi, majina zao ziandikwe kwenye kitabu cha mbinguni. Ndugu yangu, acha nikwambie, jina yako haiwezi kuandika kwenye kitabu cha mbinguni kabla hujaacha njia zako mbaya. Haiwezi andikwa. Kama utaacha njia zako mbaya na kuweza kumrudia Mungu, majina zako zitaandikwa mbinguni, na mwenye majina yake imeandikwa mbinguni, huyo peke yake ndio atapata uzima wa milele. Ndio Yesu anataka watu wote waweze kurudi kwenye njia ya kweli na uzima, waweze kumrudia Mungu, waweze kukubali njia zake, maana Mungu anaita watu wote. Achaneni na mizigo ya dhambi ndugu zangu. Hakuna popote penye dhambi itakupeleka. Usherati hakuna penye itakupeleka. Masengenyo dada zangu hakuna penye itakupeleka. Njia ya kweli ni kukubali Yesu na kuachana na dhambi. Heri ukakimbia dhambi wakucheke na upate uzima wa milele kuliko ukumbatie dhambi wakusifu na uingie jehanamu. Ni heri ukajitenga na uovu upate uzima. Mambo ya dunia yote ndugu zangu, dada zangu, sitapita, lakini hakikisha jina yako imeandikwa kwenye kitabu cha uzima, maana hiyo ndio kusudi la Mungu na kusudi la mwana wake Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili yetu. Somo ya kesho ni kutufundisha Yesu Kristo ni nani, maana watu wamejua Yesu kwa midomo.